Watu wangu wa nguvu, karibuni sana. Oh my God guys, nimekuja hapa 'cause kuna video ina trend na nitawaekea huko, tunaekanga zile video chafu 'cause siwezi weka hapa, but I have to talk about this. Huyo ni msichana alikuwa anafanya kazi Lebanon, na venye inasemekana ni kuwa huyu msichana alikuanga akiwekewa pesa na boss wake for 2 years. Venye amekuwa pale, na ile time alianza kuitisha pesa zake, boss wake akakuwa hataki kumpatia, so akakaa kila wakati anaitisha pesa zake ya, but boss akakuwa hataki, mpaka sasa wakakuja wakavurugana, msichana akakasirika na akajirusha kutoka juu mpaka chini. And let me tell you guys, like huwa nasema hivi, pesa hazina urafiki. Pesa hazijui brother, pesa hazijui mzazi wako. Pesa ni kitu moja huwa inafanya watu wengi sana wakosane. Let me tell you guys, kitu moja, unaona like ukinipatia pesa mimi, maybe nitakuwa na shida na nitasema nichukue hizi pesa kabla uzihitaji, nikuwe nimejisaidia nazo, but maybe ile time utakuwa unahitaji sitakuwa na hizo pesa. So ukikuja kuitisha pesa zako nitakuwa na nini? Nitaanza kukupatia story of which ulikuwa umeniamini nikuwekee, but ni venye pia mimi nilipata nini? Nilipata shida, nikaona acha nitumie hizo pesa. So guys, unaona mimi hii ni hata watu wenye wako nyumbani, usikubali mtu, hata mtu wenu, hata brother yako, hata sister yako. Kuna option moja poa sana ya bank mari, unajua ukiweka pesa zako utazipata. Like kufungua bank account huwa haicost watu, like itakucost nini? Unatoa maybe 600, unaenda unafungua account and that's all. Alafu pia hakuna kitu poa kama bank. Ukienda ufungue a fixed account, utaenda ufungue a fixed account na maybe after wenye wanafanya kazi huku Gulf, after 2 years pesa yako itakuwa at least imezaa kitu. But ukichagua kuwekewa na mtu, mtakuja nini? Mtakuja kuletana juu juu ya hiyo pesa.
Alafu kitu ingine, unajua kuna wasichana wenye nasikianga mtu akisema huwa amefungua bank account huku Arabuni. Saa hizi kuna njia rahisi sana za kutuma pesa direct to the bank account ya mtu Kenya. Hakuna haja ya kufungua bank huku, na maybe sometimes hawa watu hata wanaweza chukua vitu zako, mnaweza kosana, wachukue documents zako, pesa zako utaenda kutoa aje kwa bank for sure. So it's good, especially watu wenye tunafanya kazi za nyumba, ujue mkikosana na hawa watu most of the time wanachukuanga documents zako. So usikubali boss wako akwambie ati akufungulie bank account huku. Atakufungulia bank account ukweli, but maybe one day one time mkakosana, anaweza akakufanyia kitu mbaya cause anajua pesa yako yote iko kwa bank, umesave kwa bank. Yeah, and pia kitu ingine, unaona pia kutumia mzazi pesa nyumbani, unamwambia akuwekee kwa bank yake, unaona hiyo ni kitu ingine cause wewe utakuwa unajua zile pesa amekuwekea, unajua pia anaweza eka na atoe. So it's good ufungue account yako wewe mwenyewe ukitoka Kenya. By the way, mimi huwa na advice wasichana hivi, make sure ukitoka Kenya umefungua bank account. Ukikuja huku saizi kuna njia unaweza tuma pesa direct. Although mi sijai tuma nayo cause babangu at least ni mtu mzuri, ni mtu na trust, nikimtumia pesa huwa ananiwekea. But kuna njia. Alafu pia ukienda kufungua account, uliza hao watu, nikienda nje nitakuwa country yenye unaenda utakuwa unatuma pesa aje direct to your account. Si lazima utumie mtu. Kwa saa hizi pia watu wamekuwa wabaya sana. Unapata unatumia mtu pesa alafu anatumia pesa yako. Ndio unaona wasichana wengi wanaenda Kenya, mtu anakuwa wazimu. Juu ya nini? Let me tell you guys, hii ku struggle huku, like ku struggle each and every day, it's a struggle. Imagine kukaa mbali na familia yako, kukaa na watu hata hauelewani na wao. Cause hata hao watu wengine hawajui hata Kizungu, so ni Kiarabu.
Kwa sababu ukikuja huku hujui Kiarabu na hao watu nao hawajui Kizungu, hawajui Kiswahili, hawajui Kikuyu yako. So mnakaa huku ni kama, yani mkiongea mnaongea ni kama watu wenye, yani mnaongea tu na mkono. It's not easy. It's not easy. Sometimes weather ya huku kama saizi wakati wa jua, let me tell you guys, we nakwambia kama leo nakwambia nimefanya kazi nikimalizia nimesweat, yani na sweat mwili yote juu ya joto. So unapata tunavumilia sana. Sometimes unapata kuna kutukana. Sometimes unapata unafanyia kazi watoto ni stress. Alafu pesa yako imeenda hivyo. So huyu msichana yani mi nimemhurumia sana, cause let me tell you guys, kujiua it's not the good solution. Unaona? Hiyo sio good solution hata kidogo. Kwa nini? There is tomorrow, and I always say tomorrow is better than today. Usiwahi jiua juu ya pesa. Pesa Mungu amekupatia mikono. Utatafuta pesa. So
guys, nilikuwa nasema hivi, kujiua it's not the good idea, cause kuna kesho. Nasemanga ukiangalia hiyo miaka ilikuwa hapo nyuma, maybe hukuwa na hizo pesa but ulikuwa na uhai. Na Mungu akakusaidia ukakuja ukatafuta hizo pesa. That means kesho yake pia iko. Mungu atakusaidia. Like sasa saa hizi I can't cast today ati sijapata kitu. Kesho iko na kesho kutwa iko. Let me tell you guys. So it's good kufikiria about tomorrow, not just thinking about today. You know. So kujiua it's not the best idea guys. Mimi nitamalizia hapo, na kama uko na comment au uko na kitu unaweza sema, just comment there below. At least unaweza advise mtu one or two words. Kwa saa hizi yani mambo imekuwa mengi, si hapa tu, mpaka Kenya mambo imekuwa magumu venye tunasikia. Yani unapata tu vijana wanajiua, vijana wanauana juu ya vitu vidogo, unaona. Like let me tell you guys, hata pesa tuseme ya miaka 2 hizo tuseme it's like 500,000 or 600,000, unaona. Hakuna haja ya kujiua, cause let me tell you guys, Mungu maybe kuna siku moja Mungu hata hiyo inaweza kuwa ni story hata yenye inaweza fanya upate pesa, unaona. Inaweza kuwa ni testimony yako ya kesho. You never know about God. You never know why God anakupitishia hayo, alafu ujitoe uhai. So it's good to think about tomorrow. Usifikirie tu hiyo siku. I know it's not easy. Hakuna kitu mbaya kama mtu kukula pesa yako. Unajua mimi niwahi koniwa na nikagojekanga. It was not easy. It was not easy. But it's good to think about tomorrow, na that's why mi niko hapa. Saizi nawaambia nilikoniwa, but niliamka nikajipanguza na hapa niko hapa. I'm here now. At least niko na pesa. Hata hizo saizi huwa sikumbuki. Yani hizo ni pesa sasa kidogo kwa akili yangu. Sikumbuki hizo. Yeah, cause nilikubali kuamka, sikukaa tu hapo na zile pesa. Imagine sasa kama ningekaa tu hapo nikue each and every day nikuwe naimba zile pesa, ama nijinyonge ama nijifanyie kitu mbaya. Saizi singekuwa na furaha yenye niko nayo nikifikiria hizo pesa, hata naona sio kitu. So guys, it's good to think about tomorrow, na Mungu atusaidie, atulinde na akuwe na sisi. Ya Mwarabu, kama unafanya kazi Uarabuni, usikubali akuwekee pesa. Usikubali hata kidogo. Heri utumie watu wenu pesa wakure. Mwarabu kama anakuambia atakuwekea pesa, mwambie nipatie pesa zangu nijiekee. Hata kama utakuwa unashona hapa, ushone kamfuko, ukuwa una nini hapa kwa bra. Kila wakati unakafungilia, kila wakati unakafungilia. Heri hivyo kuliko akuwekee pesa zako. Unaona mimi hapa. Mimi pesa zangu wananipatia kila mwezi. Na sometimes hata situmi, wananipatia. Nakaa nazo. Next month wananipatia, nakaa nazo. Mpaka ile siku sasa nitataka watume, naenda nazitoa pesa zangu mahali nimeweka, nawaambia endeni mtume. Na nawaambia hao watu si wazuri, kwa hata mimi kutumiwa pesa sometimes inabidingi nitoe fujo. Nisipotoa fujo, hiyo pesa inaweza kaa hata mwezi mmoja nikisema itumwe, nikisema itumwe. But ile time nimetoa fujo, Nimesema nipatieni pesa yangu. Mimi sasa fujo yangu, yani nikifika mwisho namwambianga nipatie pesa niende nikatume. Ananiambia kesho nitakutumia ama saa 8 nitakutumia hivyo. But nisiposema hivyo hawawezi tuma, zinakaanga hata mwezi. Hawa sasa watu wanatakanga fujo. Niambie hizo pesa za miaka yote. We ni gori. So pia wasichana wajifikirie wakifanya mambo zingine. And I'm sorry for the family. May this lady rest in peace. So guys, bye bye. Kindly subscribe. Nawapenda sana. See you in the next video. Bye.